Mfukoni nikasema alhamdulillah, dirishani lile pale, lile pale, lile hapo pana madirisha mawili pa basa hili huku karibu na kwenye kona hivi.
Umeikuta kwenye nini? Dirisha gani?
Dirisha ile nilivyofunga lile, kama nimekuta nimeikatamiza hivi au hiyo sijui aliyeweka sijui kaja kaikatamiza ile nywipa. Yaani hivi hivi tu kama sio shughuli yako kufungua madirisha na kufunga uioni.
Kwa hiyo ndo riziki nini hiyo?
Mantaduda hiyo Rizki mdudu hiyo.
Sasa huoni kama hiyo ilikuwa ni haki ya watu kwa kutangaza msikitini hapa kwamba bwana jamani nimekuta hela.
Wapi? Ah, ile aliwekewa mwenye kufunga dirisha na kufungua kwa ajili ya Waislamu. Wewe vipi?
Yaani ile shekhe ulikuwa unatakiwa ngoje imamu umpelekee ili itangazwe.
Eh? Sio hiyo. Hiyo sio hiyo. Mnafananisha nyinyi.
Sheikh Omari, huyu bwana ukala haki ya watu sio ya kwake.
Eh, si
Hiyo mtu kaweka kasahau, ilikuwa baada ya kuswali achukue, umechukua wewe hujatangaza.
Yaani kwa hapa msikitini mimi nishapata shilingi ngapi jue? 11,000 siku hiyo nawaza nitapata wapi la sabuni, nitapata wapi la sabuni. Nimepita pale chapu. Tena nikataka kumwambia Ustazi Abdo nipe buku nikanunue sabuni.
Nani alipita?
Ah, basi tu nimesahau sahau tu na nini. Nikapita pale chapu. Nikaenda tenki kama hili lipo pale. Nikitupa macho chini, mbona kama hela hii? Mbona kama nikaenda pale. Nakuta buku. Basi sikuitia mfukoni, nilikwenda mpaka kule Barcelona nikamwambia nipe sabuni. Nikanunua sabuni mimi naondoka nyumbani.
Sasa kwa nini mfukoni?
Unaona? Sasa mimi nisubiri imamu, nimsubiri imamu nimwambie sio hivyo, sio hivyo.
Eh, atangaze kama labda mtu kaangusha haki yake.
Ah. Wewe vipi? Za kumsubiri imamu jue, za kumsubiri imamu. Siku moja nilikaa hapa, siku moja nimekaa hapa na mzee Mwenda. Akaniambia Mwinyi, hapa msikitini msipende kutoka toka ovyo. Kuna wengine wanakuja wana dharura. Sasa usipende kutoka, akitoka huyu abaki huyu, akitoka. Siku hiyo.